Naomba nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na utukufu kwa kutujalia saa hii siku ya leo ya tarehe 29 tukakutana hapa Dar es Salaam kwa madhumuni makubwa kabisa. Ya kwanza ni mwenzenu ambaye nimekuwa nanyi katika kipindi chote cha miaka 10, kumwomba Mwenyezi Mungu kwanza kwa kuheshimu katiba yetu ya chama, lakini pili, pamoja na ushawishi mkubwa mlionipatia wakinong'oneza badilisha katiba uendelee, nasema hapana. Tukifanya utaratibu huo tutafikiri sisi tunaishi maisha yote hapa duniani, kumbe wakati wote naweza kuondoka, wakati immediately nabadilisha katiba na mimi naondoka, nitafanya nini? Kwa hivyo muda ukifika naondoka. Nasema ujumbe, naomba kama Mheshimiwa Msajili alivyosema, basi ufike kwa wenzetu wengine. Huu utaratibu uheshimu, utasaidia, utakuza taifa, utakuza umoja, utajenga imani kwa vijana wa leo na kesho. Mheshimiwa Msajili, Naibu Msajili, naomba nikushukuru sana kwa shukrani zako nyingi ulizotupa. Nimshukuru sana Mheshimiwa Saidi, nimshukuru sana msemaji wa vyama vya siasa, nimshukuru sana sana mkongo wetu Mzee Kimangale. Sasa hivi anafanya mambo yake lakini yupo. Lakini washukuru sana waalikwa wote waliofika hapa, wameacha shughuli zao wakaja katika mkutano wetu. Nataka niwashukuru sana na kupokea shukrani zetu za dhati kabisa. Tatu, niwashukuru nyinyi ndugu zangu wajumbe. Mngeweza kabisa kukataa kuja, lakini kila pahala tunapata salamu kwamba hapa tumepata wajumbe wamechaguliwa, tunataka waje na wao waje. Nataka nimshukuru sana katibu mkuu na watendaji wake kwa kuweza kulisimamia kuhakikisha kabisa wajumbe wote wanafika katika kikao hichi ambacho ni muhimu sana katika uhai wa chama chetu. Nataka nitoe shukrani maalum kwa wasaidizi wangu, makamu wenye viti wawili niliokuwa nao na ambao bahati nzuri wameomba nafasi tena ya kugombea. Wamenisaidia kwa juhudi zote, kwa maarifa yote na kukifikisha chama hapa kilipo leo. Chama hichi hakikufika hapa kwa urahisi hata kidogo. Tumeshuhudia hapa kwa chaguzi nyingine tunapata kura 4,000, 3,000 katika chaguzi za kurudia. Haikuwa kazi rahisi hata kidogo. Kazi ngumu, lakini wamenisaidia, tumefika hapa, tukufika katika hali ngumu sana. Sasa wajumbe, nataka niwaombe jambo moja. Wakati tunaanzisha hichi chama yalitokea mambo mengi nyuma, na kuna wenzetu wengine wamepoteza maisha ama wamefariki na kadhalika. Basi angalau mtusimame kwa dakika moja muomba Mwenyezi Mungu aziweke roho zao marehemu hao peponi. Amin. Nawaomba sana.